Msikilizaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi hapa ndani ya Chuka University Radio mita bendi 98.8, ikiwa imetimia saa 3 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika taarifa kamili, ni kujuza yanayoendelea kutoka pembe zote za dunia. Jina langu ni Rebeka binti Thuo, lakini kwanza tuangazie vidokezo. Wakulima wa kahawa mjini Kerugoya waandamana kufurahia uamuzi wa koti kuhusu malipo. Rigathi Gachagua asema amemfukuza Rais Ruto eneo la Mlima Kenya. Kindiki awasuta viongozi wa upinzani akisema hawana ajenda yoyote ya kuwaunganisha Wakenya. Na kwenye rubaa za kimataifa, mashirika ya misaada yaonya mashambulizi ya hospitali Sudan. Mjini Kerugoya kusherehekea uamuzi wa mahakama wa kuongeza muda wa kusitisha mpango wa serikali wa kulipa moja kwa moja badala ya kupitia vyama vya ushirika. Wakulima hao wanasema serikali inalenga kuvunja vyama hivyo vinavyowasaidia kifedha kuendeleza kilimo chao. Mahakama imezuia mpango huo hadi tarehe 28 mwezi huu. Aidha, wakulima wamesema bila vyama hivyo wengi wao hawataweza kuendelea na uzalishaji wa kahawa, wakiapa kamwe kutokubali mpango huo.